Shalom, shalom, shalom wana wa Mungu. Nawasalimu wote katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Tunambariki Mungu sana kama mnavyoona neema na huruma za Bwana kwa namna ambavyo anatukirimia. Naona Bwana ametubariki sana, tuna ziwa zuri. Linaitwa Ziwa Tanganyika. Ni neema ya Kristo. Bwana amenipa neema leo nikuletee ujumbe mzuri. Katika kitabu cha waraka wa pili wa Petro sura yake ni ya kwanza kuanzia mstari wake wa 4, Biblia inasema, tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Naam, na kwa sababu hiyo hiyo mkijitahidi sana kwa upande wenu katika imani yenu tieni na wema, na katika wema wenu maarifa, na katika maarifa yenu kiasi, na katika kiasi chenu saburi, na katika saburi yenu utauwa, na katika utauwa wenu upendano wa ndugu, na katika upendano wa ndugu upendo. Maana mambo hayo yakiwa kwenu na kujaa tele, yawafanya ninyi kuwa si wavivu wala si watu wasio na matunda kwa kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Maana yeye asiyekuwa na hayo ni kipofu, hawezi kuona vitu vilivyo mbali, amesahau kule kutakaswa dhambi zake za zamani. Mwana wa Mungu, Petro anatuambia jambo zito sana. Mtu asiyekuwa na haya ambao ndio anamfanya mtu au mwana wa Mungu akamilike. Mambo yanamfanya mwana wa Mungu akamilike ameyataja yako kama mambo 8. Jambo la kwanza amesema, katika imani yenu tieni na wema, na katika wema wenu tieni maarifa, na katika maarifa yenu tieni na kiasi, na katika kiasi tieni saburi, na katika saburi tieni utauwa, na katika utauwa tieni upendano wa ndugu, na katika upendano wa ndugu akasema tieni na upendo. Na anasema mambo yakijaa kwenu na kuzidi, yakijaa kwenu hamtajikwaa. Na mtu yoyote asiyekuwa na hayo ni kipofu, hawezi kuona vitu vilivyo mbali. Sasa wewe mwana wa Mungu ambaye huhitaji kuwa kipofu, unataka kuona mambo yaliyo mbali, unataka uwe ni mtu ambaye rohoni unaona, lazima haya mambo yaje kwako tele. Uliona mwanzoni pale wakati tunasoma lile andiko, Bwana ametukirimia mambo yote yatupasayo utauwa. Hii ndio jambo ambalo tunambariki Mungu sana, kwa sababu ametukirimia mambo mengi sana yatupasayo utauwa. Lakini kwa kifupi nitaka nikueleze haya mambo ambayo Bwana ametukirimia tupasayo utauwa. Lakini nitaeleza kwa minajili ya kukuambia hizi hatua 8 kwa kifupi. Nakuja nikuelezee pia wakati mwingine hizi hatua 8 zinazomkamilisha mtakatifu wa Mungu, zinazomkamilisha mwana wa Mungu. Tukianza na hatua ya kwanza, imani. Naeleza kwa kifupi sana imani, akiwa anaeleza kwamba imani ni kama msingi wa kwanza, ni kama hatua ya kwanza. Na imani kama ambavyo wengi mnafahamu huja kwa kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Imani yoyote lazima ijengwe katika msingi wa neno. Imani yoyote ambayo nje ya msingi wa neno, hiyo sio imani. Of course inaweza ikawa ni imani, lakini ni imani ambayo sio inayookoa, kwa sababu ziko imani nyingi. Kwa hiyo tunachokisema sisi, imani ambayo amesema Petro ni imani ambayo imejengwa kwa misingi ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Lakini kama mnavyofahamu, imani pekee haikuokoi, kwa sababu imani bila matunda imefanya nini? Imekufa. Imani bila matendo imekufa. Kwa imani sharti ingie kwenye nini? Kwenye vitendo. Kile unachokiamini ukifanyie kazi. Kile unachokiamini kiingie kwenye practice, yani maanisha kiingie kwenye utendaji. Ndio maana Yakobo akasema imani isiyokuwa na matendo, akasema imekufa. Maana yake ni nini? Maana yake imani lazima ingie katika utendaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa imani tunaiongelea hapa ambayo inamkamilisha mtu ni imani ambayo mtu anaipata kupitia neno la Mungu. Hapana imani bila neno la Mungu. Neno la Mungu linapokuja ndio linalojenga imani. Imani inajengwa kupitia neno la Mungu. Ndio maana Petro anaambiwa katika imani yenu tieni na wema. Maana yake tunapiga hatua ya pili. Hatua ya pili ni wema.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na huo wema maana yake nini? Utu wema. Mtu yoyote mwenye imani maana yake ndani yake atakuwa na wema, atakuwa anajibidisha kutenda mema, atakuwa anajibidisha kuwasaidia wengine, atakuwa anajibidisha kufanya kazi ya Mungu, ili kile anachokiamini ndani kiweze kuvaa mwili, anachokiamini ndani kitokeze matunda nje. Sababu tunapoongelea kwamba imani, kusema tu nina imani bila udhihirisho wa hiyo imani yako, imani yako imekufa. Sasa imani lazima iendane na kile ambacho mtu unakiamini. Ndio maana akasema katika imani yenu tieni na wema. Kwa hiyo wema, utu wema unaendana na kile ambacho kiko ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo imani yako itaendana na nini? Na wema. Ndio maana anasema katika imani yenu tieni na nini? Na wema. Lakini pia anasema katika wema wenu tieni na maarifa. Hatutendi wema tu bila maarifa, tunatenda wema kwa maarifa. Hatuna imani tu bila maarifa, tunakuwa na imani kwa maarifa. Ndio maana maandiko yanasema watu hawa, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo kwa sababu wewe umeyakataa maarifa, Biblia inasema mimi nami nitaukataa wewe na watoto wako. Kwa hiyo kumbe kuna kukataa maarifa na kuyataka maarifa. Sasa mtu anayetaka maarifa yapo, Mungu anampa maarifa. Ila kwa sababu wewe hutaki maarifa, ndio maana upati maarifa. Nasema watu wangu wanaangamizwa kwa sababu wamekosa nini? Maarifa. Kwa hiyo kumbe maarifa unaweza ukayataka kwa Bwana na Bwana akakupa maarifa ya kuishi kwenye ndoa, maarifa ya kuishi kazini, maarifa ya kuishi na watoto, maarifa ya kufanya kazi ya Bwana, maarifa yoyote, maarifa. Ndio maana hatuishi kuwa tuna imani, tunaendelea na utu wema, tunapiga hatua ya tatu, maarifa. Ndio maana Biblia inasema kwa habari ya wale vijana wanne wakina Shadraka, Meshaki na Abednego na kina Danieli, Mungu aliwapa maarifa, akawapa hekima, akawapa na ujuzi. Umeona? Kwa hiyo maarifa ukiyataka kwa Bwana anakupa. Lakini watu wengi wamekataa maarifa, hawataki tena maarifa, wanajifanyia wanavyovitaka wao. Ndio maana unakuta imani zao zimekufa, unakuta maisha yao ya Kikristo hayaeleweki. Mtu anakuambia nimeokoka na miaka 10 kwenye wokovu na miaka 20 kwenye wokovu, lakini haendani na mtu anayezungumza mwenye miaka 10, bado ni mtoto mchanga, hajakuwa, hajabadilika. Sasa haya yote hayaingia akilini kutamka tu. Tunatamka huku tunaendana na kile ambacho tunakitamka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima ujue kwamba kusudi la Bwana si kuishia katika level moja ya imani, ni kupiga hatua katika utu wema, katika maarifa. Ukitoka katika maarifa, kiasi. Anasema na katika maarifa yenu tieni na kiasi, ambao wazungu wanasema self control, kwamba lazima uwe na kiasi. Lazima uwe na kiasi, kiasi katika mambo yote. Maandiko yanatuambia yeye asiyejizuia huyo hawezi kufanikiwa. Lazima uwe na kiasi, namna ambavyo unajizuia katika mambo, namna ambavyo unajizuia katika maisha yako, unavyojizuia katika kila jambo unalofanya. Kwa lazima uwe na kiasi ambayo inaitwa self control. Hata Yakobo akasema katika sura ile ya 3, kitabu cha Yakobo sura ya 3, anaeleza mtu yote asiyejizuia katika kunena, huyo hujikwaa katika mambo mengi. Kwa sababu mtu anayezuia ulimi wake katika kunena, huyo amekamilika. Kwa lazima uwe na kiasi katika kunena, uwe na kiasi katika kuzungumza, uwe na kiasi katika maisha, kwenye ndoa, kwenye familia. Lazima uwe na kiasi. Usipokuwa na kiasi, nataka nikwambie kama andiko wanavyosema, wewe ni kipofu, hutaona mambo yaliyoko mbali. Lakini katika kiasi chenu, Biblia inasema tieni na saburi. Saburi au uvumilivu. Bila uvumilivu, nataka nikwambie mwana wa Mungu, hii njia ni ngumu. Njia ya wokovu inahitaji uvumilivu. Biblia inasema watakaovumilia mpaka mwisho ndio watakaookoka. Maana yake ni nini? Lazima uwe na uvumilivu. Yako mambo mengi utapitia, ziko changamoto nyingi utazipata. Sasa bila uvumilivu hautaweza kuvuka. Kwa nini? Utakwazika tu njiani, utaacha unyofu, utaacha njia, kwa sababu hii njia inahitaji uvumilivu. Ndio maana akasema, na katika uvumilivu wenu utaua. Utaua ni utakatifu. Ukisoma kitabu cha Ibrania 12:14, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambaye hakuna atakayemwona Mungu pasipokuwa nao. Maana yake utakatifu unatafutwa kwa bidii. Utaua. Timotheo wa pili anasema, Timotheo wa kwanza 4:8 anasema utaua pamoja. Timotheo wa kwanza 6 Nadhani mstari wa 4 na kuendelea pale anasema utauwa pamoja na kuridhika una faida kubwa. Tukiwa na chakula na mavazi tunaridhika na vitu hivyo. Maana yake nini? Utauwa ni kuridhika. Usipotaka maisha ya kuridhika, utauwa usahau, utakatifu sahau, sababu utakatifu utakulazimu uridhike. Wakati mwingine uridhike na hali ulionayo. Sasa usiporidhika na hali ulionayo, itakulazimu uibe, itakulazimu danganye, itakulazimu kadange na waume za watu na wake za watu. Kwa nini? Kwa sababu unahitaji mambo ambayo moyo wako unataka, mwili wako unataka, lakini hautaki utauwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kujizoeza katika mwili kwa faa kidogo, lakini utauwa unafaa katika mambo yote. Unayo ahadi ya sasa na ya yule utakao kuwepo baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia anasema katika utauwa wenu tieni na upendano wa ndugu. Penda ndugu zako, wajali ndugu zako. Pendano wa ndugu, wasaidie. Lazima uweke wokovu pembeni. Eti kwa sababu baba yako hajaokoka, eti mara baba yako ni mchawi. Nani kakwambia usimsaidie kwa sababu ni mchawi? Usimsaidie kwa sababu ni mlevi, kwa sababu anavuta bangi? Hapana, wasaidie. Hata kama hawafanyi yale unayotaka wewe, lakini lazima wasaidie. Huo ndio unaitwa upendano wa ndugu. Upendano wa ndugu ni kuwapenda watu bila kuchagua kwamba huyu anahitaji nini, huyu anapenda nini. Unampenda tu na kumsaidia. Usisaidie tu eti mtu anayekupenda wewe tu. Ndio Biblia inasema unastahili thawabu gani? Hata watoza ushuru wanafanya hayo hayo. Kwa lazima wasaidie watu, si kwa vigezo vya kuangalia huyu anapenda nini, huyu ananipenda wanipende. Hapana, wasaidie tu. Na mwisho anasema katika upendano wa ndugu, tieni na upendo, na upendo ndio kifungo cha ukamilifu. Upendo hauchagui, upendo utakabali, upendo haujivuni, upendo hesabu mabaya, upendo vumilia yote. Kwa unapokuwa na upendo unavumilia tu. Ndio maana Waswahili waliwahi kusema upendo ni ukipofu. Ukipenda unatengeneza ukipofu. Kwa nini? Ukishapenda hautaangalia lolote, hautaangalia chochote, hautajaji, hautahukumu. Kwa nini? Kwa sababu umependa mwenyewe kutoka moyoni. Na ndio maana Mungu alitupenda kiasi cha kwamba akaja akatoa maisha yake hapa duniani, akafa, akazikwa, akafufuka siku ya tatu. Ni kwa nini? Kwa sababu ya pendo. Alikufa kwa ajili ya sisi wenye dhambi, alikufa kwa ajili ya wewe mwenye dhambi, alikufa kwa ajili ya ulimwengu mzima. Ni kwa sababu ya upendo. Anasema tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba tuitwe wana wa Mungu, na hivi ndivyo tulivyo. Manake Mungu aliupenda ulimwengu hata kamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwamini asipotee, awe na uzima wa milele. Ndio maana nakwambia hiki ndio kifungo cha ukamilifu, na hizo ndo hatua zote 8 ambazo we ukiwa nazo hautajikwaa, hautajikwaa na hautakuwa kipofu, utajaa tele, utaenenda katika utakatifu, utaenenda katika ukamilifu. Na hiyo ndo misingi ambayo inawajenga wana wa Mungu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Nitakuja wakati mwingine, unaweza ukaangalia wakati huu nikiwa namalizia. Mungu akubariki sana. Nadhani hapa ni Kigoma, Kigoma Katonga. Ni Kigoma Katonga. Mungu akubariki sana. Amen.